Akaona hapana, ile namba ya Mungu imepungua, yawe 7. Wangapi wanafahamu kalenda ya Mungu? Kibiblia, kalenda ya Mungu wangapi wanafahamu? Wapo wanaofahamu? Tuko mwezi wa ngapi huu? Mwezi wa 4. Tunaweza tukaita juma la 6. Juma tunachosubiri si Yesu kurudi, kwani tunasubiri nini? Tunasubiri kuzaliwa. Yesu alishazaliwa, Yesu alishakufa akafufuka. Tunachosubiri ni Yesu kurudi kulichukua kanisa lake. Lakini hawezi kuja hivi hivi mpaka tuone ishara maajabu na nini. Sasa kuna mambo ambayo Mungu huwa anayachukia kwa wanadamu, kwetu sisi binadamu. Yako mambo ambayo Mungu kweli anayachukia. Yapo. Hivi nikikwambia Mama Bilika leo umependeza sana, si utafurahi? Lakini vipi nikikwambia unachelewa sana, utafurahi? Ingawa utakuwa umechelewa, lakini utafanya nini? Utafurahi. Binadamu anapenda kupongezwa, hataki kuelezwa mabaya. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Anapenda
Pongeza.
kupongezwa. Je, Mungu wetu anapenda kupongezwa? Mungu wetu anapenda kuabudiwa, penda kuhimidiwa, penda kusifiwa. Mungu wetu huyu anapenda pia tumtolee. Mungu pia anapenda tusikilize maagizo yake. Haleluya.
Amen.
Sasa hebu tuangalie mambo 7 ambayo Mungu anayachukia kwa binadamu.
Hamna.
Hapana.
Imezima.
Upo.
Ikaichukue mrekebishe.
Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie Mithali sura ya 6, na mimi nianze na mstari wa 11 mpaka wa 19. Neno la Mungu linasema, kuna vitu 6 anavyovichukia Bwana, naam viko 7 vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo wazao mabaya, mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Tumeyasikia hayo mambo hayo. Haleluya.
Amen.
Naomba uwe hapa. Wangapi wana watoto wao hawajaamini? Hajaokoka, wala sio dhambi kwako. Hajaamini kabisa. Na sio kwamba wewe uombi au wafundishi. Hilo jambo watu wengi hawalielewi. Yaani nimemwona mtoto wa mzee wa kanisa ana 1 2 3. Nimemwona mtoto wa mchungaji ana 1 2 3. Watu waliookoka hawajajua.
Ndio.
Lazima uelewe. Siku moja nitakuja niwafundishe vita vya mtu wa kawaida na vita visivyo vya mtu wa kawaida. Vita alivyo navyo mzee wa kanisa ni tofauti na muumini.
Amina.
Vita alivyo shemasi ni tofauti na muumini. Vita alivyo navyo mchungaji ni tofauti na waumini wengine wa kawaida. Maana kiwango cha mchungaji ni tofauti na mshirika. Sisi tunaelewa? Sasa ukimwona mtoto wako hajaokoka, usifanye wasiwasi wala mashaka kwa nini hajaokoka. Bwana Yesu atusaidie. Mtoto linazurura tu. Yaani ziko roho na mwili. Wangapi wanaelewa hivyo? Ili tuje hapa. Iko roho na nini?
Mwili.
Ukiusurubu mwili katika roho unamtii Kristo. Ukiusurubu mwili katika mwili unapoteza. Polisi hawezi kumsurubu mhalifu akamjua Mungu. Atapiga virungu, atamwekea ngeo, Lakini bado kesho ataendelea kuiba tena. Lakini huyu mwizi akikutana na neno la Mungu na akakutana na Mungu akabadilika, atakuwa amesulubiwa katika vitu hivyo, mwili na roho. Kwa sababu kazi ya mwili unapingana na roho. Unataka kuja ibadani, unazuiliwa na kibanda chako. Unataka kuja ibadani, mgeni amefika. Mimi huwa siamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini? Fuatilia, wageni hawatokei Jumatano, Jumanne, Alhamisi, lakini ibada kuu mgeni amefika Jumapili. Na wewe una uwezo wa kumwambia jamani, ukija Jumapili unikuti, njoo tu nitakuwepo. Na kweli unaiacha ibada Jumapili, nakaa na mgeni, unapiga soga. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yako mambo ambayo yanaweza kuzuia usimuone Mungu. Hujaiba, hujazini, hujafanya, lakini yako mambo. Na ndio maana nawaomba sana, kila unapoingia kuomba, unapopata nafasi, waombee watoto wako, ombea ndugu zako, ombea jamii ya wote ambao hawajaokoka. Wangapi mama zao wameokoka? Ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni mmoja. Wangapi watoto wao hawajaokoka? Sio wote, baadhi. Wangapi ndugu zako hawajaokoka? Baadhi. Si unaona wako wengi, watoto wa mjomba, wa shangazi,
Wengi mno, wengi mno mno.
watoto wa baba mkubwa, baba mdogo. Wangapi waume zao hawajaokoka? Yaani mimi nasema usije kaniambia oh, anaenda Romani. Na huko mimi siko. Tuna hilo maana ya kuokoka.
Amina.
Kuokoka ni ile, unajua wapendwa, jinsi tunavyo wanaokuja nyumbani tunavyojifunza funza pale. Mzee Yesu tulikuwa wote na akina Mzee Maragira. Muda mfupi tulijifunza mambo mengi, mfupi tu. Kwa sababu gani? Watu wanafikiri kwamba kuokoka ni kwenda kanisani. Watu wanafikiri kwamba dini zote wameokoka. No. Hii hatuwezi kuwatenga, tunaishi nao ili tuwaelekeze maneno ya Mungu, hatimaye ikiwezekana wabadilike. Kuna kitu kinaitwa dini za ulimwengu. Lazima. Amen.
Amina.
Wanamtaja Kristo, wanataja kila kitu, lakini ni dini za nini? Za ulimwengu. Na dini za ulimwengu zina nguvu kuliko dini za Yesu. Si mnalijua hilo? Wana maendeleo makubwa sana kuliko sisi. Watu hapa hatima ya kesho huijui.
Sio betri imeisha.
Niliwaambia siku ile amkuwepo. Unaanzisha biashara inakufa, unamlaumu shetani. Kumbe baada ya kujilaumu wewe unamlaumu nani? Shetani. Sasa hivi inawezekana ulikuwa unauza nini? Nguo. Biashara ya nyanya iliposhamiri ukaiacha nguo, ukaenda kwenye nyanya. Nyanya zimekata, umerudi kwenye viazi. Viazi vikikata unarudi kwenye parachichi. Hauta survive katika biashara yako. Kwenda na hiyo hiyo biashara moja, na ukimtumikia Mungu. Na nisema kingine kinachowakwamisha watu waliokoka, wanaanza biashara zao kwa kuficha watumishi wa Mungu. Amuelezi mchungaji wake wala mtume wake wala sio nani wake, anaficha. Ikikwama anasema mchungaji, twende na kabiashara kangu hapa ukaombe. Sio biashara yangu, kabiashara kangu. Ameshakadharau kwanza, wewe umeanza ukadharau mwenyewe. Sasa Mungu atafanyaje? Nina kabiashara kangu haka kaombe. Ndio shida ilipo. Halo.
Amen.
Wangapi wana biashara? Nyosha mkono. Inawezekana. Sasa kama una biashara unafanya nini? Tutakuja kwa wiki ijayo. Amen.
Amina.
Pia nikawaambia jambo lingine ni lipi? Maana lazima nisisikize kabla sijaenda kwenye kudipu humu. Nisisikiza jambo gani kuhusu biashara waliokuwepo. Mimi huwa sisahau, nina Roho Mtakatifu ananikumbusha. Kuizungumza nini? Aha, kufanya biashara na mtu asiye wengi. Nimechunguza, mnafanya biashara na wapagani.
Nilitoa sababu hizi tatu.
Fanya biashara.
Nilikuwa nafuatilia habari ya Asa na Yehoshafat hapa kwenye Biblia. Alikuwa ni muuza mamerikebu makubwa sana, mameli makubwa. Akafanya biashara na mtu asiyokoka, matokeo yake alikufa.
Walokole mchangi.
Tena alianza kuumwa Asa ile ugonjwa wa miguu. Baadaye tena Mungu akamwambia, akatuma mjumbe wa kuamini. Baadaye matokeo yake alikufa. Tena akasema Yehoshafat akafa akazikwa na baba zake. Anaposema amezikwa na baba yake, maana yake walipozikwa nani? Wazazi wake, na yeye alizikwa huko. Kwa hiyo unaweza usiamini ukafanya biashara ikanawili na mpagani. Mama France, ukafanya kabisa ikanawili, mnaweza mkanunua hata ndege, lakini mwisho wake ni mauti.
Jumapili.
Kwa sababu mpagani akiona mmefanikiwa sana, lazima akuondoe. Wewe una mawazo ya kumuondoa, yeye atakuondoa. Lazima akuondoe tu. Haijalishi utakaa naye miaka mingapi, haijalishi mnaaminiana vipi. Hivi siri wai ni ya watu wangapi?
Moja.
Siri ya mtu huyu. Maana kila siri ya mtu huyu.
Wawili tayari.
Wewe tu ndio una siri. Haya mengine huwa tunapashana tu kujulishana, lakini siri ni ya mtu huyu. Na kama una siri ikivuja, jua uliyemweleza wa kwanza ndiye ameivujisha. Yule uliyemweleza wa kwanza ndiye ameivujisha, kwa sababu hujaongea na paka wala kitu kingine. Kwa hiyo hii biashara pia mimi nasikia kusisitiza, Mungu aleti jambo bure. Biashara na mpagani acha. Acha. Wangapi walikuwepo Jumatano? Nijaribu kuongea kidogo. Nikamwambia habari ya Raji. Unajua ni nini? Nimekwambia jambo ambalo Mungu analikataa kwa yule anayelifanya huwa linamuuzi. Si mnalielewa hilo? Lazima ulielewe hilo. Kwa mfano Malagira, unapenda kitu fulani lakini Mungu amekikataa, mtumishi akakwambia, utachukia. Amen.
Amen.
Nikasema tokeni kati mkatengwe, msishiriki.
N. Now.
Na anasema kuna mapatano gani kati ya nuru na giza? Kuna ulinganifu gani kati ya bahari na, yani ni hivyo ilivyo. Wewe fanya huku na jiani, sawa mpendwa? Lakini ipo siku atakuondoa, ipo siku na utaamini. Anayoyatunga huwezi kujua wewe uyaelewe, kwa sababu mtu wa Mungu akikwama biashara anamuomba Mungu, si ndio? Je, asiye wa Mungu anaweza kuambia yule unayefanya naye biashara ndiye anayekuzuia msisonge mbele, muondoe. Na wewe Mungu anakuambia bwana, usifanye biashara na mtu asiyeamini, unakataa. Nitakapokupata ndio nakuja kukumbuka kumbe Mungu hawezi kusimama akasema na wewe amekaa kibandani kwako. Anasema katika mazungumzo kama haya, mahubiri kama haya, mafundisho kama haya. Mara kwa mara kumbuka. Na malizia la mwisho, nilikwambia alikuwa baba mmoja anaitwa Baba Makande, unakumbuka?
Mm.
Yote nilieleza hivi, mimi na kompyuta kichwani nilieleza hapa. Nikasema watu walimdharau, nikasema usidharauliwe ukiuza biashara ndogo itakuja kupanda, utaketi pamoja na wafalme. Nikasema mjusi ni kiumbe kidogo sana, lakini anakaa katika nyumba za fahari ambazo hajajenga yeye.
Mm.
Msiameame, alafu kutokuwa wawazi katika mambo. Wewe umeokoka, hauko wazi kwa mambo yako, linakukosti hilo.
No.
Maana unamuita Mungu usemwamini. Kuna mambo saba. Bwana Yesu atusaidie.
Mm.
Macho ya kiburi, macho ya kazi ya macho ni nini?
Kiburi. Tazama.
Ni
Tazama.
Kazi ya macho ni nini? Usinyoshe mkono ujibu, tuko darasani. Mwanafunzi, kazi ya macho ni nini? Nyosha mkono tuambie. Kutazama. Macho, kazi ya macho ni nini tena? Kuangalia. Kazi ya macho tena ni nini? Kuona. Kazi ya macho tena ni nini?
Ni nini? Asante. Macho ndio kivutio cha usingizi. Huwezi kusinzia hivyo. Lazima macho yafanye ishara ili upate usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho utazama nini? Watumishi, macho huwa yanatazama nini? Mema na mabaya, yanayofaa na yasiyofaa. Kwani ukiona mtu anajisaidia hapo, hayuko chooni, ukimtazama ni mazuri hayo? Lakini na hakuna kiumbe kisichozuilika kama macho. Unaweza kaangalia mtu anafanya mabaya hivi, ukajitahidi eti usimwangalie, ukifumba hivi dakika ngapi unarudiko tena. Hayazuiliki. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Sasa macho yenye kiburi. Kiburi ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kiburi ni nini? Jamani, tunaishi katika jamii. Kiburi ni mtu kujiona anafaa kuliko wengine. Kiburi ni mtu asiyetii maagizo anayoagizwa. Pia yako mengi unaweza ukadadabua na wewe, kwa sababu hatutakataa mawazo yako mpaka tukubali mawazo yangu au ya mwingine, na mawazo yako yanafaa. Kiburi, macho yenye kiburi, anatazama watu kwa dharau. Haleluya.
Amina.
Yani macho, Mungu anachukia sana mtu mwenye macho ya kiburi. Unatazama watu kama yani, wangapi wanaokutazama mtu kwa kiburi? Wote hapa. Unamtazama mtu kiburi. Mungu anachukia sana macho ya kiburi, ya kutazama mtu kana kwamba umemdharau, ya kutazama mtu kana kwamba yani hafai kuwepo katika ulimwengu huu. Macho ya kiburi ni jambo la kwanza ambalo Mungu anafanya nini? Anachukia katika mambo yake saba. Jambo lingine, Bwana Yesu asifiwe sana, ni nini? Ulimi wa uongo. Ulimi ni nini?
Uongo.
Ulimi ni nini? Tunalikubali. Ulimi ni kiungo kidogo kilichoko ndani ya mdomo. Kinaweza kuongea, kutafuna, kufanya nini tena? Ulimi. Jamani, si mnaishi huko? Asante sana. Nani amesema huko? Kuongea. Ulimi unaweza ukaongea. Na ndio maana nakwambia mwanadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke hazuiliki kuongea jambo lolote analoliona mbele yake. Haujawahi kukuta mtu mwingine anaongea tu. Amen. Anaongea tu hata kama ana uhakika nalo, anaongea tu. Nimemwona kabisa fulani ulimi wa uongo huo. Anashuhudia kitu hajakiona. Haleluya. Amen. Alikuwa anauliza mtu mmoja akasema, mimi ninampenda Mungu sana, nimekaa sana kanisani. Naomba msikilize vizuri sana.
Amina.
Yaani kama umekuja hapa usikilize.
Amina.
Usiwe na mawazo ya huko nitakwenda kuanua ndizi, nitakwenda. Uwe hapa, maana yake uwe wazi ili maneno ya Mungu yaingie, yakubadilishe. Usiwe unaingia unatoka kama ulivyo.
Amen.
Maana kuna kuhudhuria tu. Nimesema kule kuokoka sio kuja kanisani. Kuokoka ni pamoja na kuyaishi yaliyo ya Mungu. Tumesoma pale mwanzoni wakati tunajibu maswali, Timotheo anaambiwa mwanangu, uilinde imani mwanangu. Yaani nini maana yake? Ili Timotheo aendelee kuwa mzima katika Bwana ni kuyaishi yale anayofundishwa kila itwapo leo na kuyatendea kazi. Ukiwaza hapa kwamba kesho naenda Usagara, utapokea.
Bwana Yesu atusaidie. Ulimi wa uongo. Kuna watu wamesababisha watu wakapata madhara kwa sababu ya kusema uongo. Kwa hiyo Mungu alipoangalia akaona hili jambo si zuri kwa watu, hilo ni jambo analolichukia Mungu, ulimi wa uongo. Uogopi hata kumwambia ndugu yako uongo, hata mchungaji wako namdanganya. Ulimi wa uongo, hiyo ni mojawapo ya mambo ambayo Mungu aliyetuumba mimi na wewe anachukia. Ni heri ukasema kweli ili uadhibiwe kuliko kusema uongo ili utupwe jehanamu. Kwa sababu asilimia ya watu ambao hawamjui Mungu wanapenda sana uongo kuliko ukweli. Watu wakidanganywa wanafurahi. Jana nilikuwa nimekwenda sehemu za Ikitemaja kule, nimekuta wangapi wanapita ile njia ya Usagara, ile ya Kisesa kwenda hivi. Kuna mganga mmoja amejitokeza hapa, ameweka vijumba vitundubali vya bluu, wamejaa watu wa magari.
Ndio.
Matajiri wamepaka ma VX manini. Maana yake huyu anawadanganya. Kwa nini anawadanganya? Kabla hajaja walikuwa wanaenda wapi? Lazima jambo la kujiuliza. Wapo wamejaa, mvua zinaonyeshea wako, yani wamepaki magari pale, vijumba viko hivi. Wewe kama utabahatika kwenda ile njia ya Kisesa inayokwenda kabla hujafika kile kiwanda cha Wachina hapa juu yake hapa kwenye miogo, amechukua mamiogo ya watu ametoa pale, wamejaa watu wamejaa. Mimi jana nilikuwa huko, watu wamejaa kama nini. Ukitoka pale, nani amepita hapo siku hizi? Ukitoka pale kuna jumba moja limeandikwa nyumba hii inauzwa. Sikwambii uongo, mimi nakwambia ulio kweli. Yaani watu wamejaa pale, na mwingine amejitokeza tena na ameanza kuparua parua jirani yake hapo. Hao ni waongo na wanakubaliana na wale waongo wenzao. Sasa mtu aliyeokoka akiacha uongo, Mungu anaanza kuingia. Ukiacha ulimi wa uongo, Mungu anaanza kujitengenezea kwamba nina mtu. Wala usiseme uongo, uongo hauna faida, uongo hausaidii, ila uongo una faida kwa shetani, maana ni baba wa huo, naye toka mwanzo anaufanya. Kwa hiyo Mungu anachukia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi katika vitu saba tumesema anachukia nini? Cha kwanza,
Macho.
la pili,
Ulimi wa uongo.
Bwana Yesu asifiwe. La tatu, mkono umwagao damu isiyo na hatia. Wangapi waliwahi kumwaga damu? Moja, mbili, hata mimi watatu, mwingine. Nikija hapo mtaonekana wote mmemwaga damu. Nani hajawahi kuchinja kuku hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nafundisha sehemu moja nje ya mkoa huu. Nilikuwa naongelea habari ya kitu kinaitwa nyamafu. Nikasema inawezekana mtu aliyeokoka akala nyamafu. Watu wanasema hapana. Hata hapa nikikuuliza hivi, mtu aliyeokoka hauli nyamafu wewe? Uli? Nani anaua samaki hapa, anachinja samaki hapa? Jana ulichukua lisamaki likubwa lililopita limekufa huko. Nikatie hapo, nikatie, nikatie, nikakatwa lisamaki na minofu yake, ukabeba ukoje ukapiga. Nani anachinja senene hapa?
Ndege.
Ni watu kutokuelewa. Biblia inasema likitakaswa, ila kama ni nyamafu, unaona hii ni ng'ombe ni nyamafu, huwezi ukaila mtu amechinja nyamafu. Kwa sababu dhambi. Wangapi ni hivi unaweza kaenda kwa duka kuta manini mnaitaka Wasukuma yale zile nyama za kubanikwa mnaitakaje kwa Kisukuma? Ngomele. Hivi ngomele umekwenda pale umegenia kwa mtu ukakuta ngomele imepikwa ikawekwa na maziwa ikawekwa auli. Ukila ina maana kwamba unajua nani aliyeichinja. Niwaulize, nani aliyeichinja unamjua?
Na.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani anamjua aliyeichinja? Hayupo eh? Wangapi wanakulaga samaki hapa? Eh? Wanaokula samaki nyosha mkono. Wangapi wanakula nyama? Wangapi hawali nyama? Uli nyama kabisa.
Wangapi hamuli nyama? Nyosha mkono. Kumbe wote tunakula nyama. Wangapi nyama wanazokuwa wanakula hata kwa jamaa wanakuwa wamezihakiki? Amecheka Imani. Wangapi mnakuwa mmehakiki nyama hizo mnazokula? Wangapi? Si mnakulaga? Nikuulize, wangapi Pasaka wamekula nyama? Yule aliyekukaribisha wakati ameichinja ulikuwepo? Si umekula kwa imani?
Mm.
Kiwekwacho mbele yenu kula bila kuuliza uliza.
Ndio.
Haleluya. Kuna mikono imwagayo damu isiyo na nini?
Tia.
Na hatia. Kuna watu unaona ni wanadamu wa kawaida, lakini wakiharibika sio wanadamu wa kawaida. Na kwa nini mtu anamwaga damu? Maana yake anaweza usimwage damu hii ya kawaida ukamharibu mtu au ukamsababisha mtu akaharibikiwa, akafukuzwa kazini au akatendea mambo mengine. Umemwaga damu yake. Hana hatia yoyote, unamsingizia, unamuingizia vitu vya ajabu. Au saa nyingine unawaza, huyu mtu ningekuwa sijaokoka ningemuua. Unawazaje maneno hayo umeokoka? Huyu mtu singekuwa wokovu huyu. Maana yake bado hujatanguka katika mambo mabaya ya kishetani, bado yako katika mawazo ya moyo wako. Lakini kama hayako katika uwezo wa moyo wako, huwezi ukayasema hayo. Maana yake bado kunahitaji kungaliko neema ya kuyaondoa yale mabaya unayoyawaza. Ningekuwa sijaokoka, una bahati wewe. Hutaki kuyarudia hayo. Kuna watu wamesababisha kumwaga damu za watu, hawana hatia kabisa. Leo wangapi wamesikiza matukio leo? Kuna daktari mmoja wa Sengerema, si umemsikia? Yeye amejiua kabisa na akaacha barua akaandika, wazazi wangu sina hatia na nyinyi wala mimi sina sababu na mtu yeyote. Lakini jirani walio jirani wanasema tulisikia chupa zinalia mle ndani. Nafikiri atakuwa amejichoma dawa ya hospitali ya sumu. Maana wamekuta sindano mle, wamekuta na masiringi yako hapo. Huyo kamwaga damu yake isiyo na hatia. Alafu wewe nikwambie, unapofikia, mnasikia wapendwa wa Bwana, unapofikia kuchukia mpaka kuchanganyikiwa, usichukue maamuzi ya haraka. Kaa utulie, ujiulize, jambo hili limenijia, nina miaka mingapi? Kwa nini jambo hili linanijia? Nimekataa katika jina la Yesu. Mauti huna nguvu katika maisha yangu. Lakini ukinyamaza, mauti inakujia haraka. Umesikia mtu mwingine jana Musoma ameua mume wake Bunda. Wangapi walisikia? Amemuua pale Bunda mume wake. Na kuna mwingine ameua mke wake akamzika ndani ya nyumba. Hizo ni roho. Wewe mnasikiliza matukio. Na juu yake akaweka, sio aliweka mahindi. Asante sana. Kumbe mnasikiliza. Ndani ya nyumba, alafu juu yake akavuka akaweka mahindi. Akaweka linalile, akaweka mahindi juu yake. Lakini je, mahindi atazuia harufu? Sasa ananuka, wamemkuta ameharibika. Hayo ni mamikono yanayokimbia kumwaga damu. Na ukitaka uishi vizuri uliyeokoka, msikilize Mungu na Roho Mtakatifu anasema nini. Ukiona mambo yamebadilika, yanakuja yasiyompendeza Mungu, jua ni adui. Anza kukemea polepole, anza kusema sitaki kusikia roho ya namna hiyo inanijia mimi. Hivi nafikiri kumwaga damu ni kitu tu kikubwa? Ni mtu anaamua. Anaweza akaamua akamtega mtu sumu, akaamua mwingine. Wengine wasikia unamwaga damu za watu kwa kuwaroga tu. Nimemwona baba mmoja alikuwa na duka hapa, kila siku anapita pale nyumbani amechanganyikiwa tu. Mchungaji, tumsifu Yesu Kristo. Mchungaji, hata leo asubuhi wakati nimekaa nje hapa nimemwona anapita, lakini mimi nikamuonea huruma kwa sababu namfahamu. Maana yake kuna watu wangapi wanamfahamu Matia?
Natia.
Yuko machinjio pale, saa nyingine anavaa combat. Kwani Matia alikuwa yuko?
Hapana.
Alikuwa anauza mahindi. Lakini ukifuatilia sio nje, ni ndani.
Wamemfanya mpaka aisahau familia yake. Wamemfanya awe ni mtu wa kuombaomba. Nimemwona mtu mmoja ni rafiki yangu sana, mimi nilikuwa hata baba yake alipokufa mimi nilikwenda kumseka, anaitwa Mtesi. Wangapi wameshamuona? Wangapi wamemwona Mtesi? Anapita hata pale jamani, yani unaweza ukalia. Mume wake na tabu ile tulikuwa tunakaa naye nyumbani, alikuwa anafanya kazi nyumbani. Si mnamfahamu Mtesi? Wa Machinjio mnamfahamu? Unamwona sasa hivi alivyo. Si wamemharibu tu. Maana yake wanapomharibu hivyo na haribu na familia yao. Wanataka familia yake iishi vibaya. Mtu wa namna hiyo Mungu anakataa. Kuna wengine wanaharibu ndoa za watu. Huyo mtu anasababisha kuishi maisha ya ajabu sana. Mimi saa nyingine washauri, akija mtu kwako ameshindana na mume wake au na mke wake, anakuomba ushauri, mwambie rudi kwako. Wewe usichangie, hey, tena pole. Huyo baba unamjua? Mbona kabla hajavunja mji ulikuwa hujamshauri? Sisi tunatakiwa tuwe makini. La nne anasemaje?
Moyo uwazao mabaya.
Moyo unaowaza mabaya. Wangapi wanawaza mabaya? Unawaza mabaya, tunaamka asubuhi umewaza mabaya tu, mchana mabaya tu. Huu moyo usiwaze mabaya. Mtu aliyeokoka huwa hawazi mabaya, anawaza mema. Mwingine akiona mwenzake amefanikiwa, moyo unawaza mabaya mno. Kwa nini amefanikiwa huyu? Kwa nini amekuwa hivi huyu? Kwa nini Mungu amembariki? Niseme wewe uliyeokoka, usiwe na mawazo mabaya, moyo wako uwaze mema, maana chemchemi za uzima zinatoka katika moyo wako.
Amen.
Unawaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanawaza mabaya, anakuwazia mpaka anawazua mabaya tu saa zote, muda wote, kipindi chote. Mwingine anaweza kumwazia mabaya mke wake au mume wake au mtoto wake au jirani yake. Unawaza mabaya tu, unamwazia mabaya siku zote. Usiwaze mabaya mtu uliyeokoka, waza yaliyo mema. Na Biblia inatushauri tusirudishe baya kwa baya. Ukitenda mema lazima upate kibali mbele za Bwana, lakini usipotenda mema dhambi itakuotea mlangoni. Maisha yetu Mungu anachukia kuwaza mabaya. Ukimwona mtu anasema huyu namwazia vibaya asifanikiwe, na majamaa ambayo ukiyawazia vibaya ndio yanafanikiwa. Unaona Mungu alikuwa tofauti na sisi. Ukiliwazia jamaa vibaya linafanikiwa, linakuzidi. Utakuwa niliwaambia siku zote, kabla ya mambo yote lazima uangalie toka ulipozaliwa mpaka hapo ulipo, umepitia wapi na mpaka ukafika hapo. Lazima uangalie. Kuna mwingine anazaliwa, anasoma shule, anamaliza, akimaliza shule Mungu anambariki, anainuka, anainuka na kwenda. Tumemsikia kijana hapa anasema nashukuru Mungu rafiki yangu amepata kazi. Ni vizuri. Yaani hayo ndio mambo tunayotakiwa tuyawaze. Fulani anajenga nyumba, Mungu ambariki. Fulani anafanya hivi, Mungu ambariki. Haleluya.
Amen.
Mimi nikiwa niko vizuri, nafikiri unaona mtu akianzisha msingi naweza kumwambia nakupa mifuko miwili ya simenti.
Amina.
Wengine nimewapa madirisha, mwingine nimempa mlango. Yaani mara nyingi ukifanikiwa, hata mimi nisipofanikiwa nafurahi. Lakini Biblia imeonya pia kufanikiwa kwao wajinga kutawaangamiza, na kurudi kwao nyuma wapumbavu kutawaua. Mimi nikiona mama yangu hapo umefanikiwa, umenunua gari, umejenga nyumba, umefanya, nafurahi mno, nashangilia. Haleluya.
Amina.
Leo nilikuwa pale machinjioni, mtu mmoja akaniambia, mchungaji, hivi kumbe Mungu huwa na mtu anaamka maskini akuwa tajiri. Nafikiri unamfahamu, kuna kijana mmoja anaitwa Andrea. Nasikia jana aliokota maisha pale kwenye nani nyongo, alikuta kitu kadudu kwenye nyongo kana milioni hizo. Mimi nasikiaga walikuwa wanasema kumbe kuna wachina wananunua hizo, kumbe mwenye nyongo, nimesema mimi nitakuwa nanunua nyongo. Kumbe mwenye nyongo kuna madini wa China walishagundua, sio Tanzania.
Miaka yote hatujui mwenye nyongo ya ng'ombe kuna nini. Andrea namfahamu bouncer huyo. Milioni 5 hajawahi milioni 5 kwa ng'ombe za laki tano tano 10. Mtaji mkubwa ambao ukiuanza unaenda huko. Kila mmoja unaweza kuamka asubuhi Mungu akakufungulia milango, lakini macho yako yasiyo ya kiburi, wala ulimi wako usiseme uongo, wala usiwaze mabaya. Ukiwaza mabaya Mungu hakupi. Hata akikupa na kunyima kuendelea. Bwana Yesu akusaidie.
Amina.
Wangapi wanamfahamu Zuberi? Hamjawahi kumuona? Wangapi wanafahamu mabasi ya Zuberi? Basi imeandikwa Zuberi. Katika watu alikuwa zamani anaishi Kisesa, si mnajua? Kisesa alitoa gari. Mtu akipata matatizo unachukua ile gari. Aliwaambia ukipata msiba mimi chakula nakupa. Sasa watu wakawa mshawishi agombee udiwani, mara agombee ubunge. Nikasema mimi sio kazi yangu, kazi yangu mimi ni kutoa msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanamtamkia mazuri kulingana na mazuri anayofanya. Lakini pale alikuwepo mwenyeji anaitwa Mabina. Nani Kisesa alimpenda Mabina? Nani? Walimuua watu. Kama mnakumbuka mwaka fulani alipiga mwanafunzi akamuua. Waliliza mwana kijiji kizima wakamuua. Lakini mzaliwa wa pale na ni mwenyeji wa pale. Lakini huyu mtu akuja kwa sababu anatenda mambo mema, wakampenda zaidi kuliko mwenyeji. Mimi nilimwona Zuberi kwa mara ya kwanza. Nilikuwa sijui kwamba ni wa kwetu. Nilikuwa najua tu ni mtu wa kawaida tu. Kwa mara ya kwanza nilimwona kwenye msiba wa mtoto wake na Moses Kurora. Kwa mara nyingine nikaja kumuona wakati tunatafuta nyumba Moses Kurora aingie, tuanze kujenga ile ghorofa ya Capri Point. Ndiye akasema mimi nitampa nyumba baba akae. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nikaanza kumuona. Yaani ukimsikiliza anawaza mazuri. Wafanyakazi wake wote, kuna mtu asiyejenga? Wafanyakazi wa Zuberi hakuna ambaye hajajenga, na hakuna mtu asiye na gari. Kuna wengine wakina Mtatiro, wangapi wanamfahamu Mtatiro? Ana gari. Alikuwa mfanyakazi wa Zuberi, ana magari sasa. Kuna wakina Zube, kuna magari yameandikwa Zube, si mnafahamu? Yule ni mdogo wake anaitwa Kaiser. Alimwambia bwana mdogo, mimi kuendelea kukaa na wewe muda huu na wewe ujitegemee, nakupa mtaji wa mabasi mawili, anza nayo. Leo haendi Dar es Salaam, yanaenda Bukoba, yanaenda Karagwe. Maana yake hakuwaza mabaya juu ya mdogo wake, wala hakuwaza mabaya juu ya mfanyakazi wake. Mwingine akiona mfanyakazi wake analipuka kuliko yeye, atatafuta sababu ili ammalize. Hiyo roho ni mbaya. Sisi tuliokoka roho yetu, unapoona mwenzako anafanikiwa ndio unafurahia, tena unashangilia, unaendelea kumwombea, unamsema vizuri, unamtakia mema. Akifanikiwa atafanikisha na wengine.
Amen.
Huwa hatulijui hilo. Baada ya mtu aliyeokoka, usiwe na mawazo ya kuwaza mabaya juu ya mtu mwingine, hata kama sio ndugu yako. Halo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Waza. Wainue. Niwaambie kuna watu duniani wana pesa lakini hawawezi kuwainua watu wengine. Anapomwona mtu anateseka ndiye anafurahia, moyo wake unafurahi, ngoja asikie, atajua tu. Wakati alitakiwa amuinue, amsaidie, ili akiinuliwa na yeye atawaimarisha hata ndugu zake. Watu tuliookoka hatutakiwi kuwa na roho mbaya wala kuwaza mabaya. Kuna watu hapa katika ulimwengu huu wa giza, au hamjawahi kufuatilia, anaweza akawasaidia watu baki kuliko kizazi chake na watu ambao wako ndani ya nyumba yake. Sio, mnalijua hilo? Naongea na baba kijana mmoja hapa na viaisi vingi vingi hapa, inakujaga machinjioni Nyashizi wapi, akaniambia mchungaji, haya mambo ya magari yaangalie yalivyo. Mimi nimeamua mwenyewe kuingiamo nione. Kumbe hawa makondakta na madereva wanatuibiaga mno. Anafaidi gari kuliko wewe. Anasema toka mimi nimeingiamo, hela ninayolaza kwa siku ni mara tatu ya ile anayoniletea. Kumbe waisa wanapelekaga 50. Nilikuwa sielewi, nilikuwa nafikiri anapelekewa laki. Sasa amezunguka mzunguko wake wote kwa siku nzima, Anajikuta ana 350,000. Akasema jamaa huyu ni Mnyiramba. Wananiletea 50, 300,000 zote. Hawajui gharama ya gari. Nikasema hakuna, nimetoka. Kuna limama wangapi wanalifahamu lina ice la kisasa lile likuja. Wangapi waliwahi kuliona?
Machinjio.
Ukipanda gari nyachishe wiro wiro. Alafu alifuaji wiro wiro. Jitokeze atoake hata 200 ya kupiga debe, atoi. Ni makenika yeye. Kondakta yeye.
Vile ni
Siku moja dereva sio alifanya nini, tunatoka huko mjini kuja. Unacheza na unaijua gari wewe. Nitakuondoa muda sio mrefu. Ndio watu wasema, kumbe hii gari ni ya huyu mama. Dereva kimya, pamoja na kwamba ni mwanaume. Anaongea na tajiri mwanamke anayemlisha. Anayelisha familia yake. Ndiye akasema, mchungaji, unafikiria magari ukiona gari tatu ndani ya mwaka unaleta nyingine mpya. Mwaka huu unaleta gari mpya tena milioni zaidi ya 30. Sasa kwani huyu ana roho mbaya? Anafichua yale ambayo watu hawayaelewi ili wayaelewe na wengine wafanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi nikiwa na viwanda hata nani, naangalia kwanza ndugu zangu kwanza. Kwa sababu hata wakila wananila mimi nyama balinga bulia. Unasemaje? Baleria bula.
Ilya bula.
Wasukuma kuna msemo unaosemaga.
Balilya bula.
Baleria bula. Hata wakiiba sisi naenda nyumbani. Siku nikisha kwamba nimezeeka niko hapa ataniletea hata mkate. Haleluya.
Mm.
Kuna libaba hapa. Liko anabakiaga au taliko tayari. Tayari nacho. Sasa ziko wapi? Alileta mchezo magari yake yote akaweka chumvi kwenye mahindi. Alikuwa na mashine ya kukomoa na kusaga, wakawa wanaweka mawe na mavyuma. Sasa hivi anatembea yuko hivi. Ana mkoti ulishabadilikaga rangi, ulikuwa wa damu ya mzee. Unasoma ugoro saa hizi. Anatembeaga hivi. Namuonaga pale kwa maganga akianza historia mpaka unashangaa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Roho mbaya. Usifanye roho mbaya, fanya roho nzuri.
Amen.
Na watu watakusema vizuri, watakuombea mema. Halo.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Usiwaze mabaya kumwazia ndugu yako au jamaa yako mabaya. Acha.
Amina.
Waza mema. Kuna wengine hata chakula kinawapa shida. Halo?
Amen.
Mimi habari ya chakula wala wasiangalie. Chakula. Chakula nini? Mwingine chakula kinamuumisha shingo. Mishipa inatoka humu. Usiwaze. Umeona mama nani hapa ameinua kajumba kazuri, msapoti. Hata kama huna hela msapoti kwa maombi. Kwa mfano kule mama Elizo na jirani yako hapa anakaa gorofa pale. Sio vibaya kwenda kwa muulizo ulifanya fanyaje mpaka ukajenga kagorofa haka. Shida tunataka tukomae sisi, usiulize mtu, muulize, atakupa maarifa. Sio kwamba wote hawana maarifa, isipokuwa uwezo hawana, maarifa wanayo. Tena mimi niwaambie, narudia, watu wasio na hela wana akili. Ila wamekosa tu hela. Ukikaa na mtu asiye na hela akakupangia miradi utashangaa. Hivi wewe hujakaa na mume wako hana hela anapanga miradi. Siku nikipata kazi, siku nikibahatika kupata hela, nafanya 1 2 3 1 2 3. Hamjakaa na mkawasikiliza. Mawazo wanayo mazuri, lakini je, atafanyaje? Uwezo hana. Wafuatilieni watu wa namna hiyo. Unatembea kumsikiliza mjinga sio vibaya. Unaweza ukatokamo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusiwaze mabaya juu ya watu. Tuwaze mazuri. Unamwona mwenzako ametoka, unamshukuru Mungu. Mungu ni mwema. Jamani, Lakini halafu design ya walokole. Ukitaka ujue design ya walokole, wafuatilie kwenye maisha hapa duniani mama kuu. Wewe hapo nyumbani unaweza kuwa unauza vitumbua.
Mama Eliza, unaweza kukuta mama Kuru anauza vitumbua jirani hapo, ukalazimika kuchukua pikipiki kufuata vitumbua machinjio, ili mradi usinunulie. Ni mfano tu, mama Kuru apiki vitumbua au ni mfano tu.
Amina.
Utawahi kuona mlokole kabisa na una pikipiki ema ya kupangia hata zamu kwamba njoo nichukue. Yeye ni wapagani tu. Halo.
Amen.
Wewe fuatilia. Wewe mama Beka wanakupitaga walokole, anavunga hata kinyama anakwenda kununua meza nyingine. Ah, leo mna nyama, ningekuwa na hela. Anazo hivi anafuata nyama. Mwingine anauza miogo, baada ya kununua mtu aliyokoka umuinue utaki. Mnafikaga mpaka mbali, mtu anauza bei rahisi kuliko hata machinji, ununulii. Wewe mafasi dukani kwako unaingia walokole wangapi wewe? Tukifuatilia wateja wako wengi ni wapagani tu, majitu ya dini. Mlokole akuchangia ufanikiwe. Hey, wanapitaga tu, sawa, Bwana akubariki, endelea na biashara. Tuko hivyo. Nilikuta mama mmoja mpaka nikamhurumia, yuko huku mlokole mwenzenu, ila asali hapa na asali kanisa lingine. Ameweka mkeka kwenye saruni, watu wanapita tu. Na yeye huyu masaruni ya kukaa chini kwenye mikeka. Wakati kuna saruni za kuzunguka viti unakaa unazunguka na vioo huku na huku. Hajafika huko ndiye anaanza.
Amina.
Hivi nafikiri mimi nikianzisha saruni hapo utakuja tu kwa nguvu. Sinamuomba Mungu tu, ukienda kusuka saruni nyingine nywele zinakatika. Zinanyonyoka. Itakubali. Unafunga safari, unakuja wapi? Kwenye saruni yangu. Sasa utang'ang'ana kwenda kwa mpagani, nywele zinanyonyoka. Alafu saa nyingine unazichukua ili uje umwe kichwa vizuri. Maana mapagani yana mambo mengi, linanuiwa. Usiku ukipata nywele za mlokole itakuwa la. Mbona leo umeniumiza kuliko siku zote? Kanyofua nywele fulani ili akushughulikie. Lakini mtu aliye kwamba umeacha na tunywele twako huko hapo. Tuko hivyo, roho mbaya. Tuache roho mbaya, twende kwa Mungu. Mungu aliyetuita ni mtakatifu na ana uwezo mzuri. Tukiyafata ya Mungu tutabadilika. Haya mambo anayachukia sana. La tano,
Miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu.
roho miguu
Miguu iliyo miepesi
kukimbilia maovu. Ndio kusikia kaneno umeshakimbia nyumba ya jirani. Kuna habari. Alishakuweka wewe ni mwanahabari. Wanahabari wako Radio Free, wako ITV. Wewe ushakimbia. Unajua, ngoja nikwambie, limewaka. Ni sawa na mitandao saa hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwa sababu anatunga sheria nzuri ya mitandao, mtaumia, mtakuja muumie. Simesikia sheria mpya ya mtandao? Andika message yako, mtukane mtu au fanya hivi uje uone. Msiwe na miguu miepesi ya kukimbilia kwenye maovu na kwenda huko unachongea huku na huku, unasema yasiyokupasa. Mungu anachukia, hataki twende kwenye mambo hayo sisi watu tuliookoka.
Amen.
Zamani watu waliookoka walikuwa wanasaidiana hata kwa maombi. Watu waliookoka walikuwa wanasaidiana hata kukaa pamoja. Wanakaa pamoja, wanafikiria leo tuombe nini, tufanye. Leo watu waliookoka wanakimbilia maovu, hawataki mazuri. Sasa sisi hatuko miongoni mwa wale watu wanaokimbia wa ulimwengu. Sisi ni nuru. Nuru lazima iangaze kwa watu wote, na matendo yetu yawe mema. Miguu inakimbilia nini? Miguu ikimbiliayo nini?
Maovu.
Namba 6, shahidi wa nini?
Wa uongo asemaye uongo.
Kuna watu mashahidi hapa. Niliwahi kuona watu waliokoka wamenunuliwa kwenda kusema uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi sisi tunajifahamu sisi ni watu tofauti na wengine? Maana mtu aliyeokoka ni mtu tofauti na watu ambao hawajaokoka. Haki yetu lazima hiyo. Unakwenda kutoa ushahidi wa uongo na unakubali kabisa, niliona.
Kabisa kabisa nashuhudia, niliona. Hujawahi kuona, ila ulisikia kwa mtu anasema. Halo. Unawafahamu watu wanaokunywa kahawa? Wanajua mambo. Wafuatilio wanajua mambo, hata wewe mambo yako wanayajua. Wanayajua kabisa. Na saa nyingine kama mnafuatilia wale watu wa upelelezi wa usalama huwa wanakaa kwenye kahawa, kwa sababu mule watapata habari, wanadokoa habari. Alafu na watu wengine wenye habari waendesha pikipiki. Unafikia mpate habari pale, unaweza kupata habari mpaka ikakuchemsha kichwa. Sasa wewe uendeshe pikipiki utazipata wapi habari? Unakaaga hotelini huwezi kuzipata habari. Bwana Yesu atusaidie. Wale watu wanajua habari. Wangapi wanawahi kutoa ushahidi wa uongo? Huwezi kunyoosha hata kama ulitoa. Huwezi. Ndio hiyo inalowakosi wa Pentecostals waokoe. Uliwahi kabisa kushuhudia uongo, ukawa shahidi, ukatengenezwa na pesa ikatolewa, ukailamba, ukaenda kutoa ushahidi wa uongo mahakamani au kwa mwenyekiti wa mtaa. Hey. Niliona kabisa mwenyekiti huyo sio mtu huyo, niliona. Kumbuka huyo anayemtolea ushahidi ana familia. Kumbuka huyo anayemtoa ushahidi wa uongo ana watu. Kesi ikiisha, ndugu yako anamfuataga, yaani mnamaliza kesi huko unamfuata. Unajua umehangaishwa na nani? Na fulani. Hata mimi nimeshangaa, hivi una bifu naye? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anafuatilia. Wanafuatilia. Nimeona mimi kwa kweli nilikuwepo, ilianza 1, 2, 3, nilikuwa naangalia kabisa kwa macho yangu. Ni kweli? Shahidi wa uongo unasema uongo, na Mungu amesema kuhusu shahidi wa uongo kule kwenye Walawi afanyweje? Anayemsingizia jirani yake afanyweje? Tumalize namba 7 afu tusome yale maandiko.
Apandaye mbegu za
Apandaye mbegu za nini?
fitina kati ya ndugu.
Ya ndugu. Wangapi waliwahi kupanda mbegu ya fitina? Watu wa kuangalia alafu waje kusema. Huwezi kunyoosha. Unapanda kabisa mbegu ya fitina, kuwafitinisha ndugu au jamaa kabisa kabisa, unajitoa mwanga uharibu. Na binadamu yoyote ambaye hamjui Mungu, haya mambo lazima ayafanye. Mungu anatuambia tahadhari ya haya mambo. Hajasema watu waliokoka ndio wanayafanya. Anatoa tahadhari kwa mambo anayoyachukia yeye, ambaye hapendi watu ayafate. Sio kwamba unayo wewe, inawezekana hauna, lakini Mungu anatoa tahadhari kwamba haiwezekani mtu ambaye anafanya mambo haya Mungu akampenda. Anachukia, lazima achukie. Kusema uongo, ulimi wa uongo, apandaye mbegu za fitina, hayo mawazo mabaya, hataki Mungu. Na ukisoma katika kitabu cha Wakorintho alishawaambia kwamba watu watendayo mambo ya namna hii nimekwisha kuwaambia mapema, hakika hawataurithi ufalme wa nini? Wa mbinguni. Sisi tuko hapa kwa ajili ya ufalme. Wewe ni mwana wa ufalme. Ukijitahidi kuja, maana yake unatengeneza ufalme. Siku moja dunia ikiondoka, wewe hautaondoka, maana yake utakuwa huko. Ukifurahia kwa matunda ambayo umevumilia, watu wamekucheka, umeacha kazi zako, umetendewa ila na mfano mingine, lakini ulivumilia. Sasa Mungu anatoa tahadhari katika mambo anayoyachukia hata ukiwa duniani. Unapanda mbegu za fitina. Mimi nimemsikia fulani anasema hivi, tena mzee wa kanisa ndiye msikia anafanya hivi, unampandia mbegu na mshirika. Nimemsikia kabisa mchungaji anasema ngoja, mchungaji nimemsikia anafanya hivi, kumbe unapanda mbegu za fitina. Na nikueleze kitu kimoja, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa nini watu wanaharibikiwa? Watu hawatulii sehemu moja kupata chakula ili wapate mafundisho yenye uzima.
Leo yuko huku, kesho yuko pale, kesho kutwa yuko pale. Utayapata mafundisho ya uzima? Tulia sehemu moja, maana Mungu huwa anakarabati mtu si kwa siku moja. Inaweza ikachukua takriban miaka 7, 6. Soma habari ya Paulo. Paulo mpaka alikuwa anaua watu, lakini kanisani anaenda njia hii mpaka alipofundishwa njia ya Bwana kwa usahihi. Na alipofundishwa njia ya Bwana kwa usahihi kwa bado haijatosha, Mungu akamtokea tena kwa adhabu ya kuwa kipofu, haoni, ni kupapasa tu. Kumbe Bwana anatengeneza chombo kilicho chema. Ili uwe chombo kilicho chema, na siku ile usikose hii harusi ambayo tunasubiri, lazima uyaishi yale ya Mungu anayokufundisha kila leo, uyaishi hivi leo. Bwana Yesu akusaidie.
Amen.
Ndugu yetu kwa mfano, ndugu yetu ameonewa, amekamatwa, akasingiziwa. Unafikiri tutaenda? Wengine watafunga safari, hawezi kumpata. Atajipigania kule, atapata watu wa kumsaidia, hata wasio wa dhehebu lake, baadaye ndiye anatoka. Kawaida ya siku, wangapi walishaona kesi za Waislamu? Fuatilia uone mwenzao akiwekwa ndani, kama ni Mwatex asubuhi, utawakuta wote na vibaragashio wako pale wanasubiri nini kinatokea. Lakini kamatwa mara uje uone hivi ilikuwaje? Baada ya kusolve tatizo hivi ilikuwa kwaje? Sisi tulikuwa naye tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jana nilikuwa naongea sana na mama mchungaji, kuna kijana watu au wanamfahamu. Si unamfahamu Mabubu? Jana kwenye sangapi akanipigia simu. Mchungaji, kumbe Mungu yupo. Yaani leo ulikuwa unaletewa habari za kufa mimi kifo changu. Alikuwa anafyeka nyasi, kumbe kuna linyoka linamvizia. Kobra hii inayofanyaga hivi. Anasogea hatua ya kwanza, ya pili, linaye chini. Kafunta, unaifahamu kafunta? Mapofu yakaanza kutoka mdomoni, mwili wote unatetema. Wakamwahi watu wa Kizanaki, tengeneze madawa pale, fanya nini, fanya nini. Baadaye ndiye akatoka. Anasema mchungaji, wiki hii naenda kanisani. Amenipigia simu usiku tena, ametumia simu si ya mke wake. Mungu yupo, Mungu yupo kabisa, nilikuwa nakufa. Ungesikia mengine mchungaji. Nafahamu nyoka mweusi yule. Yaani niliona dunia yote inazunguka hivi. Macho yametazama juu, akili imeishamo. Muombe Mungu akili yako iwe sawa. Akili ikiishamo humu, hey, wanaweza wakashangaa umeshavua nguo unakimbia huko. Si akili imeishamo. Sisi tuliookoka tuache ushahidi wa uongo. Nilikuwepo na mimi kabisa nilishaona. Tulia. Mtu aliyeokoka akitulia akafanya mambo yake bila kujali mambo ya wengine, utapata raha nafsini mwako. Yaani utaishi vizuri mno. Wewe ushughuliki na mambo ya mtu mwingine. Saa zote utamwona Mungu anabadilisha. Uwe mkweli, useme kweli. Halo. Mimi wakati kipindi kile tunaokoka miaka ya nyuma, hatukuishi maisha haya. Tuliyaishi kwanza maisha ya hofu. Watumishi wa Mungu wakisema kesho tunafunga, tunafunga. Watumishi wakisema sisi tulikuwa tunaacha miji yetu, tunatembea, mnatoka Ngaya mnakwenda Mirambi, mnakwenda Rumeji, mnamaliza siku 3 au 4, mnakwenda si wapi uko na Sajineli, mnakwenda Nyakaboja, mnaenda Nyamikoma, mnakwenda Kalemera. Mpo wala uwazi nyumbani mtakuta wamefanyaje? Maana Bwana ndiye anayeilinda mji. Leo siku moja ukitoka tu wakwambia kuna semina pale Bugarika. Hey, hivi tunakwenda kuna ice zinafikaga Bugarika. Kitu cha kwanza nauliza ice zinafika Bugarika. Hey. Hivi kule tutakaa siku ngapi? Bwana Yesu atusaidie. Kumbe maisha yetu tungemtegemea Mungu, Mungu angeyamaliza matatizo yetu haraka mno. Maana anaona tuna sita katika njia mbili.
Tusisite watumishi wa Mungu. Mambo anayoyachukia Mungu na sisi tuyachukie. Mungu anayotaka tuyaishi hayo. Sasa usije ibadani kama unategeshea. Njoo ibadani ukihitaji kupokea Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu, ili Mungu akusaidie upate maisha ya kujilinda, na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Miili hii ina shida. Miili hii ina matatizo. Utakumbuka maisha yako baadaye. Wewe kazi yako kuangalia Mungu anachukia haya, shahidi wa uongo, apandaye mbegu za fitina, ulimi wa uongo, kuwaza mabaya, macho ya kiburi. Mimi huko siku. Naomba Mungu nisaidie. Na kila asubuhi unapoamka tubu.
Amen.
Tubu. Bwana Mungu, nimekukosea, aidha katika ndoto, aidha katika kunena, aidha katika kutenda. Naomba unisamehe. Kama itabahatika leo kulichukua kanisa, niwe mmojawapo wa kondoo wanaokwenda juu. Utamwona Mungu anakusaidia. Leo nilikuwa nasikia kuna mwandishi mmoja wa habari amefariki wa huko naonga si nani, kwa Radio Free huko kusini kusini. Ameacha watoto 10 na wajukuu 16. Lakini ukiangalia sifa alizokuwa na mama, alikuwa mcha Mungu. Alikuwa anakwenda kanisani asubuhi sana, si unajua? Wakisema asubuhi sana unajua. Unawahi asubuhi sana. Alikuwa mbele kwenye kipaimara. Haleluya.
Amen.
Ukitaka kujua mtu anayeishi na Mungu, anayaishi haya ambayo Mungu anamwambia.
Amen. No.
Kiburi unaacha, dharau uache, nini uache. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akikubahatisha ukapata mali, shuka. Shuka, Mungu akuinue. Lakini uanza kupata mali, mimi hawaniwezi. Watasema mimi hawataweza. Hawataweza. Mungu yupo anayeweza yote. Mungu, najua Mungu atawapa mali kabisa. Usifikiri utakaa hivyo. Mali itashuka. Itashuka. Lazima ujielewe background yako ulipo kabla hujaokoka na sasa ulivyookoka unaishi vipi. Unafikiri utakosa mali, utatoka kwenye upangaji, utasomesha watoto, utatengeneza miradi. Mungu atakuinua tu ili mradi ufuate taratibu za kimungu.
Amen.
Mungu lazima akupe. Niliwaambia hata mnaofanya kazi, mjali Mungu sana. Atakufanikisha mno. Mimi nimeona wengi, nimehubiri injili nyingi mno, nafahamu. Tuna mtu mmoja anaitwa Rushaka, si nani wanamfahamu? Alikuwa mzee wa kanisa wa Bugando. Alikuwa ni mtu ambaye akiamka anafanya usafi pale, wanamkuta ni mtu alikuwa anafanya kazi benki. Wanamkuta asubuhi anafagia kanisa. Mama, si ungeacha baba tukusaidia? Akasema hapana. Mimi najua na Mungu tulipatana vipi. Anafagia, anafagia. Siku moja akarudi, akawakuta wale alioacha kanisani wako vile vile. Akaanza kuwafundisha siri ya kufanikiwa na Mungu wenu. Msikae hivi hivi nyinyi watu wanyimifu. Mungu atawafanikisha. Akasema kilichonileta hapa, pamoja kwamba niko Dar es Salaam kwa mchungaji Katunzi, kilichonileta hapa ni kuwapa kumbukumbu ya maneno ambayo mimi niliyapokea hapa kwa mchungaji Maene, nikafundishika, nikaenda kule nikayaishi. Nimekuja niwajengee ngome yote ya kanisa. Za Wapentekosti hizo. Ni Rushaka likaanza simenti. Wewe unafikiri Mama Rudo unamfahamu nani? Wangapi Mama Kitulo, wangapi wanamfahamu? Akili mbovu ya watu wasioelewa wakaifanya Bugando wangekuwa pazuri mno, wangekuwa na ofisi nzuri. Yule mama pia na yeye ametoka kule, Bwana amefanikisha, akasema pesa yangu nitajenga kanisa, nitaweka vitu kwa mchungaji, nitafanya. Akaanza kufanya. Watu asubuhi saa 12 wako kwa mzee Maene Nyegezi. Baba, Bwana asifiwe. Una habari? Mungu amenitokea usiku. Yule mama mawe anayoleta na mviona ametaka kutengeneza kanisa ni Freemason. Alipokuwa masikini hajafanikiwa, walikuwa wanasema huyu Sana huyu amefanikiwa, amegeuka, sio muombaji, Freemason. Akamwambia mchungaji, tengenezeni ofisi unavyotaka, naweka kila kitu. Akaenda kwa Maina, akanunua kabati, akanunua makochi, akaweka sofa, akanunua sijui nini nini, akawaambia watu tumnunulie gari. Mchungaji wakachanga, akanunua ile gari. Freemason. Mchungaji umejiungamanisha na wewe. Bwana asema tena, wamenyenyekea. Bwana wa majeshi asema. Nikasema mbona hakuja kwangu huyo? Mtu anawajengea kila kitu, mmekaa. Kama mnakumbuka, alileta hata matofali akamwaga na mchanga pale, akawapa hela, akavipeleka kwa mchungaji ambaye anaelewa. Sasa hivi kamwangalie, mfuatie mama Kitulo uone, mfuatilie uone wakina mama nani huyu Mnyarwanda huyo ana gorofa hapo katikati hapo. So aliwahamisha kanisani, sababu ni Freemason yao wa mchungaji, watakuungamanisha na Freemason. Mimi nasema hivi, wewe usipate hela njoo niungamanishie mimi, siendi Freemason, nitafanya hiyo hela, nitaipokea, nitaweka mfukoni na itatenda kazi. Freemason wa wapi? Na alibu watu Freemason, Freemason. Hizo ni fitina. Fitinisha mtu na Mungu wake. Sasa walijenga sasa. Wamebaki hivyo vichaka. Limeenda sehemu nyingine limefanya. Alikuwa ananisimulia nani ya Abednego sio amepita nyumbani. Leo anasema mtumishi wa Mungu, kumbe uko vizuri. Nimekubali. Ulinisaidia sana. Juzi juzi tu hapa nimetoka tu kwenda kupiga kibarua, nimerudi nyumbani nikakuta jamaa tena mama mmoja amemwaga sofa, amemwaga sabufa, amemwaga viti, amemwaga meza, amemwaga vikombe. Mtu huyu ambaye atakuja nini maisha? Maisha kwani ni nini? Tunakunyang'anya hela? Ni kukaa na kula tukuku tu ambao tunakulaga pumba. Kuku sana kulaga chakula kuliko hata wewe. Chakula cha kuku unaweza ukakila wewe, ingawa kuku ni mtamu. Chakula pumba. Na sina nini na maji tu unamwekea kwenye likopo. Uliwahi kuona kuku anakunywa maji ya glasi? Kwa sababu ya watu. Kaeni ufikirie, Mungu anakuinua, fanya. Mungu anataka fanya moja mbili tatu, fanya. Wewe utajipelekeza. Kuna watu wengine wanaweza kufanya kitu, akaja mtu akakupandia mbegu za fitina, akakukatisha, kumbe na kuachisha wewe na Mungu wako. Usikubali. Rushaka amejenga ngome ile, amemaliza. Siku anamaliza, kapandishwa cheo. Kesho yake tu Jumapili tunasikia Rushaka awa mkurugenzi wa IMF tawi la Tanzania. Unaelewa maana ya IMF? Benki Kuu ya Dunia tawi la Tanzania. Yeye ndiye mkurugenzi. Usikariri tu, unakariri zaka, kuna na vitu vingine sio vya kukariri, unafanya wewe kama wewe. Ngoma ikikubali mambo yakaitika, tuletee viti hata 800. Aha. Wewe usiangalie. Unasikia Mama Chris, unauza matunda yako hapo, siku imewaka, unasema hey, wewe mwenye bajaji njoo hapa, weka viti 30 hapa. Unafahamu kanisa la mchungaji utapeleka? Mimi hata usipopeleka kwangu, maana mimi najua mchungaji wako akifaidi na wewe unafaidi. Wewe leta kanisani kama hutaki kuleta nyumbani. Mama bili kwa faidi pale unauza ni kiwanja, usitoroke pale nyumbani unapoishi hapo, ulipopatia mema. Usifanye fitina, usifanye mabaya, leta watu waendelee kula maisha. Mchungaji, nimewaambia hivi, shida watu wa Mungu, Mungu anawapenda, lakini hawataki kuyatenda yaliyo ya Mungu. Halo. Yaani kila kitu mpaka ukumbushwe. Halo, hodi, tuna wageni. Wewe ukishasikia wageni, mimi wana nikubali ni nani lile ni Mutashi. Wangapi wanamuelewa Mutashi? Siku moja walikuwa wanakuja viongozi wa kitaifa, bado tuko nao kule. Pale tunajikanyaga, sasa tufanyeje? Huyu Rweyabura anayekuja kuhubiri. Mnakumbuka kuna mwaka mmoja alikuja kuhubiri Rweyabura. Mimi nikiwa mwenyekiti wa mkutano. Sasa watu wanakaa kabisa. Ndio nikajua kunahitajika mafundisho na maombi. Watu wanasema kwa nini sisi tukalimike? Anakuja kula bure. Sasa ni mtumishi wa Mungu analeta neno la Mungu ili watu wabarikiwe, wagonjwa wafunguliwe. Anakuja kula bure vipi?
Watu wakaokoka. Hatujawahi kupata pesa ya mkutano kama hiyo kuikusanya, hata sadaka za pale madhabahuni. Tulikusanya hela nyingi zaidi ya milioni 3. Tulikuwa tunaishaga 900,000, milioni 1, 200,000, milioni hizo na 900,000 mpaka na dola za Kimarekani tulizipata pale. Tukasema ngoja tukamuone Mama K pale. Mwaka uliofuata tukapendekeza tunataka tumlete Rweabura. Nani yule? Katunzi. Mimi mwenyekiti wa mkutano akanipa kazi, nikampigia. Nasema utafanyika Fraser. Kaambia sasa mnapangaje? Wakapanga kwamba atakaa siku 5, maana kwa tangulia kuhubiri ndani siku 2, yeye anahubiri siku 5. Tukapanga vizuri. Tunarudi kwenye kikao. Watu wamegeuka. Siku ni nyingi hizo na hela ni nyingi. Nikamwambia mzee, wamesema siku 5. Nikasemaje? Achana nao. Mimi nilitaka kuanza mikutano yenu nijigharimikie mwenyewe, niweke kwenye TV, magari yasombe watu kwa hela yangu. Kumbe nyie ni waonaji, endelea kuona, mtabaki hivyo hivyo. Alikuja kuhubiri, matokeo yake mzee akamchukua akaenda naye Israeli. Wangapi wanaifahamu kanisa la Katunzi? Tafuta humo uangalie. Hey. Angalia humo na kiwanja walipokipata mpaka hata Waroma hawana kiwanja sehemu hiyo. Mpaka wanashangaa hii namna gani? Mungu yupo, ila sisi hatupo, ingawa tupo, tuko tukiewaewa tu. Lakini ukisimama na Mungu tunafanya mambo makubwa. Kama mimi utaniona mwaka kesho, labda Mungu sijui. Hey, unafikiri tutaishi maisha mnayoishi haya? Nataka tuishi maisha ya kifalme. Tunazidiwa na mjusi anakaa kwenye nyumba za wafalme. Mjusi ambaye halimu. Sio ukae goigoi tu, wewe mimi sasa nitafilisika. Huwezi kufilisika. Mungu ataondoa ugonjwa ulioko katikati yako. Ukiyafuata yaliyo ya Mungu, kayaishi yaliyo ya Mungu. Mungu atakufanya sio mdhaifu, utakuwa juu, hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Atayarekebisha maisha yako, atarekebisha afya yako. Lazima arekebishe kila kitu kinachokutatiza, lakini uyaishi yale ambayo Mungu anataka uyaishi wewe. Neema ya Bwana ikitushukia wapendwa, tusiichezee. Usicheze na neema ya Mungu. Sasa unakuja wakitangaza mchango unadhoofika. Hey, yani hapa panauma. Wangapi wako tayari kulisha wageni hapa? Yameanza yale yale. 1, 2, 3. Sisi tunalishaga.